Nataka niwaambie ndugu wenzangu, viongozi wenzangu wa serikali, hatukuja hapa kupoteza muda. Tumekuja hapa kujadili kitaifa, kuweka mkakati wa kitaifa wa namna ya kuboresha zao la alizeti. Na bado tutakapokutana wakuu wa mikoa na makatibu tawala mikoa kwenye semina elekezi pale Dodoma, siku ya mwisho tutawataka siku moja tuwaambie kuhusu alizeti, kwa sababu alizeti leo inalimwa mpaka kwenye wilaya nyingine, kwenye mikoa mingine, mpaka mikoa ya pwani. Kwa ujumbe huu tutaufikisha kwa wakuu wa mikoa wote, warudi wakutana na wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, na maafisa kilimo wote, maafisa ushirika wote huko. Tusimamie zao la alizeti. Haya malengo ya tani milioni 1 yanawezekana. Leo tumetoka 200,000 na ngapi, tumeenda 600,000, tunataka mpaka 25 tuwe tumefikisha tani milioni 1. Inawezekana. Je, wewe mkuu wa wilaya umechangia ongezeko la tani kiasi gani? Na wakati mwingine, waheshimiwa wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, tathmini zenu ni hizi, uwajibikaji wa kampeni hizi. Ardhi unayo, watu wanataka wafanya kazi wapo, na kila mmoja siku hizi anafanya kazi, na hiyo ndio njia ya kupata fedha, na umeshawapa mahesabu haya. Kwa nini wasishiriki? Na viongozi wenzangu wa serikali, twende tukawahamasishe wananchi. Unaweza usiweze kulima peke yako, waunganishe wakulima walime, ili waunganishe nguvu, na wakiunganisha nguvu inakuwa rahisi zaidi kufikiwa pia hata na mabenki. Hapo ndio tunakuja kwenye ile inaitwa ushirika. Tengeneza ushirika, wawe na ushirika hawa, wawe na sauti moja ya kufanya maamuzi yao wanayotaka. Wanataka kilimo cha ukubwa gani, na wawe na sauti ya kukuita wewe, na wala usisubiri kuitwa. Kama wamejiunganisha, watembelee ili wakute pamoja, wasikilize, waunge mkono. Lakini pia private sector zinazohitaji kuja kwenye wilaya yako, wapokee, wasikilize, wahudumie. Anataka kuja kujenga kiwanda, mpe ardhi. Anataka kulima shamba, uwekezaji wa shamba, mpe ploti ya kulima shamba. Leo hii nchini tunalazimika kuagiza mafuta wastani wa tani 360,000 kutoka nje, na wala sio 360,000 tu, wakati mwingine mpaka 300,000 mpaka 400,000 ili kutosheleza mahitaji ya hapa ndani, ili kufidia upungufu ambao upo kwenye eneo hili. Na tunagharimia fedha nyingi zaidi ya bilioni 474 zinatumika kila mwaka kuagiza mafuta, pengo ya lile pengo la mafuta. Hizi fedha ni nyingi sana. Kama ingekuwa tunaweza kuzalisha hapa ndani, tusingekuwa na sababu ya kuagiza fedha, kuagiza kutoka nje, na tungeokoa hizi fedha, tungezipeleka kwenye ujenzi wa shule, tungejenga kwenye vituo vya afya, tungejenga kwenye barabara zetu na kutumia matumizi mengine. Kwa hiyo fedha hizi ambazo zinaonekana kuwa ni nyingi zingeweza kutosha kwa mambo mengine hapa nchini. Sasa tumedhamiria kuziokoa kwa kupanua kilimo cha alizeti. Serikali sasa, kama nilivyosema, imedhamiria kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya mbegu ya mafuta pamoja na alizeti, lakini pia mazao mengine nayo ya yenyewe yanatakiwa pia kuwekewa nguvu kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha na kupata mbegu za mafuta. Lengo ni kuongeza uzalishaji na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni zinazotumika kununulia mafuta kutoka nje. Lakini ndugu wadau, kutokana na umuhimu wa mafuta ya kula hapa nchini, serikali imeweka mkakati wa kuongeza uzalishaji wa mazao hayo ya mafuta, yakiwemo na alizeti ambayo leo hii tunaifanyia kampeni kitaifa, chikichi ambalo tayari tushazindua na tunahamasisha kilimo na kazi inaendelea. Lakini kuna zao la pamba nalo tunapata mafuta, kazi pia inaendelea, bado tuna hamasa ya kuhakikisha tunazalisha mbegu nzuri zinazotoa mafuta ambazo sasa tunaendelea kuzalisha.